Adil Ali Bakari ana umri wa miaka 24, ni kijana mwenye ulemavu ambaye alizaliwa akiwa na ugonjwa wa mgongo wazi ambao ndio chanzo cha ulemavu huo. Adil licha ya kuwa alikuwa mzima, baada ya kupata ulemavu haikuwa sababu ya kumfanya akate tamaa, bali ilimpa ari na nguvu kwa kutumia hali yake hiyo na kufanya mengi katika jamii.
Kabla ya kufanya uhamasishaji, kwanza nilibahatika kualikwa kwenye taasisi ya kuchangia mawazo mbalimbali kama vijana na kuweza kutoa mawazo yetu kiufupi. Lakini baadaye kuna kijana mmoja nimemkuta kwenye WhatsApp ametuma kama tangazo hivi, amerekodi kwa sauti. Nikamuuliza hii umerekodi kwa application gani? Akanambia hii nimerekodi kupitia application ya yani add music to voice. So kupitia hiyo application nikamwambia nirushie then nikuoneshe maajabu, kama nilikuwa nikimtania hivi, lakini sikuwa kwamba labda nilikuwa na uwezo wa kuzungumza au nilikuwa na uwezo wa kuandika, lakini nikasema acha nifanye. So kupitia hapo ndo nilianza safari yangu, nikaanza kutumia mashairi ya watu tofauti tofauti, nikaunganisha mpaka sasa hivi nimefikia hatua ninaandika mwenyewe na alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu. Kitu kizuri ni kwamba mimi nimemaliza kusoma form 4 2016, 2017 nikaanza kusoma computer application. 2018 nikasoma tena computer IT. So maana yake kulikuwa hapo kuna elimu. Baada hapo kutoka kwenye elimu ambapo sijasoma kwa ukubwa huo, so nikashiriki katika masuala ya kijamii. So sikuanza kwamba labda huko nyuma nilianza mwanzo kuhusu masuala ya kijamii, hapana. Ila nimetokea tu nimeanza kwa mfumo huo kwamba nimeona mtu amefanya kitu nikasema kwani na mimi nisifanye kwa namna nyingine kwa ajili ya kuhamasisha vijana. So nikaanza kufanya hivyo mpaka sasa hivi alhamdulillah.
Adil anaamini ulemavu ni zawadi kutoka kwa Mungu, zawadi ambayo hupewa watu wachache.
Kijana kama kijana ni taifa la leo, maana yake anatakiwa kwanza aanze leo ili kesho yake iwe bora. So vitu vyote hivyo ili viwezekane, basi kwanza anatakiwa aamini, aendelee kumwomba Mwenyezi Mungu na pia athubutu. Mimi kwanza mimi ni mtu ambaye ninajiamini, sikutizama hali yangu kwamba ulemavu ambao niko nao, kwa sababu kitu pekee huwa watu siku zote wanawaambia ulemavu ni zawadi pekee walionyimwa wengi na kupewa wachache katika vipenzi vyake. So maana yake nataka niwathibitishie watu ukubwa wa Mwenyezi Mungu, japokuwa ukubwa wa Mwenyezi Mungu unajulikana, lakini tuwe na sisi miongoni mwa watu ambao tunaonesha ule ukubwa wa Mwenyezi Mungu kupitia uthubutu wetu na kuonesha kwamba inawezekana, haijalishi uko na hali gani. Kwa mfano kama mimi siwezi kutembea, lakini Mwenyezi Mungu kanipa mikono ya kuweza kuifanyia kazi, kanipa akili ya kuweza kuifanyia kazi na kuona mambo mengi ya kujifunza pia.
Miongoni mwa marafiki wa Adil, Anas Khatib Zuberi, anayefanya naye kazi katika harakati mbalimbali kupitia taasisi ya Brothers Forever, anasema wao wanafanya kazi na Adil bila kujali ulemavu wake. Rafiki huyo anasema wao hawamchukulii Adil kama mtu mwenye ulemavu, bali wanamchukulia kama kijana mwingine. Anasema Adil ni mtu anayependa kushirikiana na wengine katika kufikia malengo.
Kwenye mazingira yetu ya kazi ni mtu ambaye kwanza anapenda maanake kuhakikisha kama hichi kitu yani hakitokuwa kina maana kama kipo tofauti tofauti. Yani hapendi maswala yale kama kitu ambacho hakijakamilika. Adili ni mtu ambaye anapenda kujichanganya, anapenda kujaribu na mambo mengi sana hawezi kufanya bila ya kutushauri sisi au kusema kwamba yani lazima atanipigia simu jambo lolote ambalo ataliandika, atanipigia simu au kunitumia kwamba hapa vipi, turekebishe vipi, hapa tufanye vipi. Kwa hiyo sisi tunamshauri fanya hivi hapa, endelea vipi hapa, pita wapi.
Marafiki zake hawashirikiani naye kwa kazi tu, bali hata baada ya kazi wao huwa na Adil katika maisha ya kawaida. Baadhi ya wakati wanapokwenda kutoa msaada, baadhi ya watu hutaka kumpa Adil msaada.
Hiyo kwanza inatokezea kama sisi tunapokea kama sehemu ambayo ya uhamasishaji kwake. Kwa maana wale watu ambao wanaona kama huyu yuko namna hivi, basi wao wenyewe wasema kwa nini yule yuko hivi? Au pia inatokezea kuna watu wanatokezea, yani tunaenda kusaidia watu lakini mtu anakuja anataka kumsaidia yeye vile vile. Pia inatokezea, lakini yeye mwenyewe anakuwa hataki kusaidiwa. Yani hivyo ndio ambavyo alivyojiweka. Yani anajiweka kama yeye ni mtu ambaye anataka kusaidia watu.
Faridi Hassan naye pia ni rafiki wa karibu wa Adil anayeshirikiana naye kupitia taasisi ya uhamasishaji wanafunzi katika mambo mbalimbali yanayohusu elimu. Yeye alimjua Adil baada ya kukutana naye Wizara ya Elimu alipokwenda kuomba kufanya uhamasishaji wa wanafunzi.
Amesema kwa mara ya kwanza alipokutana na Adil alijua uwezo wake ni mkubwa na hakuona kasoro yake bali uwezo wake.
Nikaenda Wizara ya Elimu. Baada ya kukutana na katibu mkuu wa wizara, akaniambia kuwa nitakuunganisha na vijana wenzio ili uweze kufanya huu uhamasishaji unaotaka katika hali ya kujulikana pia. Kwa hivyo Adil alikuwa tayari ameshanitangulia kwangu mimi. So siku ya kwanza ambayo tayari naenda kutambulishwa ya kuwa na huyu ni miongoni mwa wale watu ambao wanafanya uhamasishaji, hiyo ni siku ambayo nikakutana na Mr. Adil, nikakutana na Mr. Abdullah, nikakutana na wengi ambao tayari wameshanitangulia katika masuala ya uhamasishaji. Sasa safari yangu ya kuanza kujuana na Mr. Adil ilikuwa ni hapo. Tukafanya kipindi pamoja, tukafanya uhamasishaji pamoja, na baadaye baada ya kumaliza ile session tukaanza kuwa marafiki hapo. Kwa hivyo namfahamu Mr. Adil ya kuwa amenitangulia, lakini kipindi chote ambacho tumekutana nimeyasoma mambo mengi sana kwake.
Asha Salum Muhammad ni mama mzazi wa Adil. Anasema Adil ni mtoto wa kwanza na wa pekee wa kiume katika familia yake ya watoto wanne. Anaeleza sababu ya ulemavu wake.
Ile tatizo dokta akasema huyu anawezekana kufanyika operation, na hivi kwa age yake alikuwa nayo ndio vizuri zaidi, maana alikuwa mdogo bado ana miezi 6. Na hapo kidogo tumechelewa, lakini ndo katika ile kutafuta kujua ule ufumbuzi wake zaidi. Kwa hiyo tukaenda na mume wangu Dar es Salaam, Adil ana miezi 6. Basi tulipata mshtuko mwanzo tulipo, yani babake alielezewa zaidi, mimi sijui kinachoendelea, lakini babake alikuja kunihadisia baadaye kwamba anasema dokta akajaribu kumpa, akamwambia hii kidogo mtihani, mtoto anaweza akafanya operation huku kwenye mgongo, lakini kichwa chake kikaja kikawa kikubwa, kikajaa maji kutokana na yale matatizo yake. Basi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akatupa uwezo tukamfanyia ile operation yake, lakini akafanya operation mbili, moja akawekewa shunt kwenye kichwa na nyingine akafanywa mgongoni. Alichukua masaa mengi, lakini tunamshukuru Allah kwa uwezo wake na dua zake kumuomba, akatufanyia wepesi. Mtoto akafanywa operation, alichukua masaa mengi.
Fatma Amur Amer ni dada wa kazi wa familia ya kina Adil. Anaeleza anavyoifahamu familia hiyo na makuzi ya Adil.
Anapenda kwanza kitu dua. Anaweza pengine mtu anataka afanye pengine ndoa, anajitahidi sana mambo ya dua, au pengine mambo ya mitihani skuli, watoto anasomea dua vizuri, anakwenda nao vizuri, hata wadogo zake, majirani zake, watu mbalimbali wanamfuata, aidha pengine kwa kisomo au pengine hadi tunataka hivi tunataka hivi, sio mtu wa kuwanyima yani. Ni mtoto mzuri sana, toka ninapotokea sijauona ubaya wake kiutoto mpaka sasa hivi ni mtu mzima.
Adil ni kaka na mdogo wake wa mwisho ni Najah. Anamzungumziaje kaka yake?
Kaka Adil anapenda kutoa kuwahamasisha watu, anapenda kutoka kule na huku na kule, anapenda yani kuhamasisha watu ili na watu wengine aweze kuwa kama yeye. Tunashirikiana mambo pamoja, tunakuwa tunamsaidia na kila kitu anachokifanya tunakuwa mbele naye, yani tunakuwa pamoja naye.
Mama Adil amewashauri wazazi wenye watoto wenye ulemavu kutoona kama wamepata mikosi bali wawape watoto haki zao.
Nashauri wazazi wenzangu watoto kama hawa wasiwaweke ndani, wajaribu kuwa na ukaribu, wawasikilize kitu gani ambacho wanahitaji, wawape nguvu, kwa sababu utakapompa nguvu mtoto na utapokaa naye mtoto kwa mujibu wa vile unavyomlea, unamwambia kwamba wewe unaweza. Kwa hiyo kisha kumjenga katika mazingira yale mtoto, basi mimi naamini Anaweza.
Adil ni mwanaharakati na anashiriki katika harakati mbalimbali na amekuwa shujaa kwa kushinda tunzo za ndani na nje ya nchi, na hivi karibuni ameshinda tunzo ya kuwahamasisha vijana kushiriki katika harakati mbalimbali za kijamii kwa kutumia mitandao ya kijamii, tunzo iliyoandaliwa na Zanzibar Youth Awards ya mwaka 2022.